Habari yako mpenzi msikilizaji, nawe mpenzi mtazamaji wa Nyasa Media, karibu sana katika kipindi cha siku ya leo. Mbele yako ni mtangazaji wako na nipo hapa kukuletea vipindi mfululizo vya uimbaji. Uimbaji wetu wa siku ya leo utahusisha kwaya kubwa mbili. Kwaya ya kwanza ni kwaya ya Waadventista wa Sabato Wito kutoka Nzega na kwaya ya Adventista wa Sabato Nyasa kutoka hapa hapa Nzega. Kwaya hizi mbili zimefanya sabato ya leo kuwa sabato ya urafiki baina ya kwaya ya Nyasa na kwaya ya Wito kutoka Nzega. Lakini mbele yetu pia kutakuwa na vikundi mbalimbali na kwaya mbalimbali, marafiki na familia zikiimba na zikimsifu Mungu. Karibu sana usikilize na kutazama moja kwa moja kutoka hapa Nyasa SDA Church.
Niacheni niseme niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Niacheni niseme niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema.
Yesu aliketi na wanafunzi kando ya meza iliyojaa chakula. Akawaambia, natamani kula Pasaka nanyi nyote kabla saa ya kuteswa kwangu haijatokea. Saa ilipofika, Yesu aliketi na wanafunzi kando ya meza iliyojaa chakula. Akawaambia, natamani kula Pasaka nanyi nyote kabla saa ya kuteswa kwangu haijatokea. Msalaba, nguvu ya Yesu kote wamchao Mungu, damu ya Yesu yenye thamani ilimwagika. Kwa kupigwa kwake tumepata uzima, uzima milele. Damu ya Yesu yatakasa udhaifu wetu. Damu ya Yesu yatakasa udhaifu wetu. Msalaba, nguvu ya Yesu kote wamchao Mungu. Damu ya Yesu yenye thamani ilimwagika. Kwa kupigwa kwake tumepata uzima, uzima milele. Damu ya Yesu yatakasa udhaifu wetu. Damu ya Yesu yatakasa udhaifu wetu. Akaumega mkate akawagawia mitume wote, kawagawia na divai kila mmoja. Akapaza sauti, huu ndio mwili na damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho maishani mwenu. Kaumega mkate akawagawia mitume wote, kawagawia na divai kila mmoja. Akapaza sauti, huu ndio mwili na damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho maishani mwenu. Msalaba, nguvu ya Yesu kote wamchao Mungu, damu ya Yesu yenye thamani ilimwagika. Kwa kupigwa kwake tumepata uzima, uzima milele. Damu ya Yesu yatakasa udhaifu wetu. Damu ya Yesu yatakasa udhaifu wetu. Msalaba, nguvu ya Yesu kote wamchao Mungu. Damu ya Yesu yenye thamani ilimwagika. Kwa kupigwa kwake tumepata uzima, uzima milele. Damu ya Yesu yatakasa udhaifu wetu. Damu ya Yesu yatakasa udhaifu wetu. Damu ya Yesu yatakasa udhaifu wetu.
Tufani kubwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari, wakaongoza kumwamsha Yesu, wakapiga kelele, "E Bwana, tunaangamia." Wanafunzi walitambua wokovu unaye Yesu tu. Ikashuka tufani kubwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari, wakaongoza kumwamsha Yesu, wakapiga kelele, "E Bwana, tunaangamia." Wanafunzi walitambua wokovu unaye Yesu tu. Akaukemea upepo na dhoruba yote ikawa shwari. Akawaambia, "Iko wapi imani ndani ya mioyo yenu?" Wakaanza kuchoroka wakisema, "Huyu mtu ni mtu wa namna gani? Upepo, maji vamtii." Akaukemea upepo na dhoruba yote ikawa shwari. Akawaambia, "Iko wapi imani ndani ya mioyo yenu?" Wakaanza kuja woga wakisema, "Huyu mtu ni mtu wa namna gani? Upepo, maji vamtii." Imani iliyo ya kweli yahitajika mioyoni mwetu. Si kwamba Yesu amelala, yuko tayari kutusaidia. Magumu yakisonga, uwe na imani kwa Yesu. Piga kelele kwa imani, wokovu unaye Yesu tu. Imani iliyo ya kweli yahitajika mioyoni mwetu. Si kwamba Yesu amelala, yuko tayari kutusaidia. Magumu yakisonga, uwe na imani kwa Yesu. Piga kelele kwa imani, wokovu unaye Yesu tu.
Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka, na Kwa alama za misumari. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini
The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. I cry aloud to God. Around that he may hear my voice. I cry aloud to God. Around that he may hear my voice. That he may hear my voice. That he may hear my voice.
Ilikuwa usiku wa manane, usiku mtulivu, Yesu akiwa na wanafunzi wake, alikesha akiomba kwa ajili ya dhambi zangu na wewe. Ilikuwa usiku wa manane, usiku mtulivu, Yesu akiwa na wanafunzi wake, alikesha akiomba kwa ajili ya dhambi zangu na wewe. Ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke, si kama nipendavyo, mapenzi yako na yatimizwe. Ni maneno yake Yesu kwa kuona uzito wa msalaba, ili mwanadamu aweze kuokolewa. Ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke, si kama nipendavyo, mapenzi yako na yatimizwe. Ni maneno yake Yesu kwa kuona uzito wa msalaba, ili mwanadamu aweze kuokolewa. Kwa kuona uzito wa mateso yaliyo mbele yake, Yesu aliomba kwa huzuni nyingi, jasho lake likageuka kuwa matone matone ya damu. Kwa kuona uzito wa mateso yaliyo mbele yake, Yesu aliomba kwa huzuni nyingi, jasho lake likageuka kuwa matone matone ya damu. Ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke, si kama nipendavyo, mapenzi yako na yatimizwe. Ni maneno yake Yesu kwa kuona uzito wa msalaba, ili mwanadamu aweze kuokolewa. Ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke, si kama nipendavyo, mapenzi yako na yatimizwe. Ni maneno yake Yesu kwa kuona uzito wa msalaba, ili mwanadamu aweze kuokolewa. Ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke, si kama nipendavyo, mapenzi yako
Nipo na mwendeshaji mkubwa wa programu hizi nzuri na za kuvutia za siku ya leo. Jina lake ni Emmanuel Mashauri. Ndugu Ima, habari yako?
Salama.
Ninaona programu za leo kwangu mimi zilikuwa ni za kubariki sana. Vipi kwa upande wako?
Kiuhalisia zimekuwa za utofauti wa kipekee sana, kwa sababu hata sisi tegemea kama zitakuwa hivi, na mpaka sasa siwezi kusema ni kwa nguvu zetu, lakini sifa na utukufu tumrudishie Mungu.
Amina. Na unaweza ukasema hili tukio la kupangwa kwa hii Sabato ya Urafiki, je, ni tukio ambalo limezoeleka sana au unalionaje wewe?
Kiuhalisia ni miongoni mwa matukio machache sana kuwahi kutokea, tofauti na mikutano ya makambi, lakini tukio hili kiuhalisia hata wale ambao wamelishuhudia hawajazoea kuona matukio kama haya. Hivyo nadhani ni mwanzo mzuri wa matukio kama haya, na tumwombe Mungu atupe uhai na njozi nzuri za kuweza kuboresha matukio kama haya, wakati mwingine yawepo kwa ufanisi na muda wa kutosha.
Asante. Je, unafikiri labda kwa siku nyingine wanaweza wakaalikana hizi kwaya mbili au zinaweza zikafanya kitu kama cha kwaya ya pamoja hivi kubwa ikaleta hamasa fulani hivi kwa kwaya nyingine na mitaa mingine ikaiga kutoka kwenye mtaa huu?
Kwa lililotokea leo sina mashaka na hilo. Nadhani atakuwa matukio kama haya mengi makubwa, na kama umefuatilia vizuri, nadhani mwezi ujao kuna tukio kubwa tena hapa hapa Nyasa. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, usikose kutembelea vipindi hivi na channel hii, kwa sababu vitakuwepo moja kwa moja mubashara mwezi wa 4 hapo mwishoni. Kutakuwa na tukio kubwa la uimbaji, litakuwa kubwa kuliko hili, mwezi wa 4 tarehe 28. Yes, kwa hiyo endelea kufuatilia channel hii, na kwa namna ya pekee sana kupitia uimbaji wengi wanaokolewa, nawe pia utaendelea kuokolewa na kubarikiwa.